Good morning, good morning again. And here is to talk to Team Strong and Team and DCI Fred. Huyu Bravo, mimi najua amepeana all the information maybe we needed, all they needed, not maybe I needed, all we needed, but they needed. And those information will lead them with where they want to go. And mnajua hata hii kuhamishwa station to station. And mnajua muko kwa kamera nyakati zote. Na nimesikia DCI Fred kuna wakati mwingi anasema anahamishwa every 24 hours. Na hiyo kuhamishwa, kuna wale ma OCS ambao hawampendi, kama huyu OCS ambaye anampangia mabaya DCI Fred. Na wakati anasema nini anahamishwa every 24 hours, huyu anaweza akamhamisha, lakini wakati anamhamisha ile station anapatana na yule mtu ambaye wanafanya na Bravo, kwa sababu Bravo ni mtu anafanya na watu wakubwa, na alikataa kuwataja. Na wakati anafanya na wao ataenda akutane na wao kule, maanake one thing ako Nairobi na anafanya na watu ambao wako on the top. He said it. He said it, right? So for me, huyu Bravo, ukiona ile mambo saizi imeonekana ni kwa sababu Mungu anakupenda sana DCI Fred. And that is why he decided actually kufunua hii siri. Na hii siri ameifunua kwa sababu ya maisha yako. Na vile ameifunua, hajaifunua ndio uweze sasa kukaa tu pale uangalie. I know you are intelligent. You know, I've been with you for a long now, and I know you are intelligent. And what do I mean about this Bravo? This Bravo ni mtu atapeana pesa pale, na kuna ndoto yangu na nitarudia tena. Nilimuona amechomoka tu, chomo chomo, nilimuona amechomoka. Na mimi siombi achomoke. Maombi yangu ni asichomoke, manake akichomoka kutawaka moto, kutachemuka everywhere, and nothing is going to be left, you know, standing. Juu this is a very big criminal. Na amekuwa mzuri kabisa, manake anajua hata zile station yanaenda, anaongea na hawa makarao ambao wanajawa damu mikononi mwao. Anaongea na makarao ambao they are not willing to earn the retro they are getting from the government. They are willing to get more money by killing innocent people. Understand? So hapa huyu Bravo hafai kuishi. Why I'm saying that? Mimi sipendi mtu auliwe, but hafai kuishi. Either apelekwe apelekwe aombewe, abadilike kabisa, atolewe ile mashetani, maanake ile bado roho iko ndani yake bado ni ya kuua, na ile roho iko ndani yake bado ni roho ambayo imejawa na damu. Damu mikononi mwake kumejaa damu. So huyu mtu, you have to do something away with him. Do something away with him. Because if you can't do something away with him, I know it is not going to be well. It is not going to be well. It is not going to be well because these people are planning evil. Na Bravo atawapea pesa. Akona pesa. Mwenyewe alisema akona 70,000. Na hizo 70,000, it mean he have 70,000. Okay, all right? Na hizo ni zile cash. Kuna zile ziko kwa mabanki. Huyu mtu atawauza wote. Na mimi si maombi yangu. Maombi yangu ninasema, if it's something you guys can do, do it now. Na hiyo hata msituni walikuwa wanaenda, he knew everything. He knew about that msituni. Na ndio mnaona hataki kupiga simu msichana aletwe. Anasema kutakuwa na so many question. Why do you think he's saying it will be so many question if I call them and ask them to bring the msichana hapa hivi? Because he know how they have planned their thing. How they have planned their thing and to hide the evidences. Because for Bravo and their OCS ambao wako on the top ama watu wanafanya na wao, their aim is to hide every evidence they are getting. So do something with this Bravo. Because hiyo kumhamishahamisha station, anaenda anakutana sasa na watu wake ambao wanampeaga power ama wamekuwa wakifanya kazi na wao. So hiyo kumhamishahamisha haimaanishi ule unahamisha pale hivyo wewe haumjui, lakini Bravo wanajuana. So this is the thing. Na unasikia wana nini, wanaenda tijuu, wanaenda kujengea mama zao na pesa za damu. Hizo nyumba zitabomoka kwa jina la Yesu. Hizo manyumba zitakatika zote. Eh? Hata huyo mama yao kama anafurahia akijengewa nyumba na manyumba na mapesa za damu, It is not going to be well. But I trust God and I believe in God. God is going to fight for you guys and He's going to do wonders. He's going to do something that will shock all the world in the name of Jesus. So do something with Bravo. Get out with him. Do something with him before it is too late. Hata Kachura ameishi, alikuwa criminal mkubwa, yeye wanafanya na Liz. Kachura amekuwa pale, amekuwa pale, amekuwa pale almost 3 months. Ati akisunguzwa aende akawaonyeshe wale mahali wameficha watoto mahali. Saizi amepotea. What do you think? Ni mtu ambaye anajua ukriminal sana. Bado he will still kill more children. And bado ataendelea kuua watoto wengi. Ataendelea kuua watoto wengi manake ni criminal. Na amekuwa akisumbushwa na kina DCI Fred, na kina DCI Godfrey, na DCI Frank, na Frank naye ndio huyo amekufa. Ameshutiwa na huyu huyu Kachura. Now huyu huyu mtu akuje tu achomoke pale. Now it will not be good. Not with anyone. Hata sisi mafani ambao watakuja nini njia mbaya. He will do something. He is going to do to mess with us. So anyway, hiyo ni maoni yangu na mimi najua ni maoni ya kila mtu. Yes.